Jamani, iko na matatizo, familia imekosa amani, watoto wamechanganyikiwa sana, wanalia, wanataka amani. Ndoa jamani, iko na matatizo, familia imekosa amani, mume mke hawaelewani kamwe, kila wakati vita na ugomvi.
Mwanzo ndoa kuishi mume na mke, wawili hawa wanapendana sana, kidogo mambo yanabadilika, upendo natoweka pole pole, kidogo mambo yanabadilika, upendo natoweka pole pole. Mke anaanza kuonyesha madharau, mume naye anza kumchukia. Mke akimwona anatema mate chini, kimwomba kitu yeye ananyamaza. Mke akimwona anatema mate chini, kimwomba kitu yeye ananyamaza. Madharau.
Ndoa jamani, iko na matatizo, familia imekosa amani, watoto wamechanganyikiwa sana, wanalia, wanataka amani. Ndoa jamani, iko na matatizo, familia imekosa amani, mume mke hawaelewani kamwe, kila wakati vita na ugomvi.
Mzee mmoja aliuza shamba, akaenda kwa nyumba ya anasa na mwanamke wa mpango wa kando, wakale kuku, wali na chipsi, na mwanamke wa mpango wa kando, wakale kuku, wali na chipsi. Mke wake kamfuata nyuma, mkononi alikuwa na upanga. Alipomwona akatoka mbio, kelele nyuma, nduru na matusi. Alipomwona akatoka mbio, kelele nyuma, nduru na matusi. Jamani.
Jioni hiyo chakula haikuliwa, vita vikali, nduru na mateke, kilio kikasikika kila mahali, makelele, watoto wanalia, mzaliwekwa meno makali sana, akasirai, akaanguka chini, akapigwa stuli vibaya sana, akalia, "Mamangu niokoe."
Furaha ya mioyo yenu, furaha.
Mume ndiye kichwa cha familia, kiongozi stahili heshima, mwenye pendo, mpende mke wake vile Yesu alivyopenda kanisa. Wewe mke, mtii mume wako, mpe heshima, yeye ni bwana wako. Weka kando madharau yako, nyenyekea, uwe mkarimu. Mume ndiye kichwa cha familia, kiongozi stahili heshima, mwenye pendo, mpende mke wake vile Yesu alivyopenda kanisa. Wewe mke, mtii mume wako, mpe heshima, yeye ni bwana wako. Weka kando madharau yako, nyenyekea, uwe mkarimu.